Bwana, tulipata taarifa kwamba kilele cha siku ya wananchi kitaanza tarehe 1 Agosti hadi kukamilika pale tarehe 6, au si? Lakini pia watani zao Simba nao wakasema kwamba Simba Day itakuwa ni tarehe 8. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 6 pale Jangwani kitawaka, lakini tarehe 8 Msimbazi nako kutakuwa pamoto zaidi. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujafanya hivyo kusubscribe, basi hebu subscribe alafu twende sawa. Langu jina Ali Swale. Sasa ambayo Simba Day mabingwa wa Wydad Casablanca wanatarajiwa kuja. Ni kwamba tu Simba, klabu ya Simba ilitangaza kuwa Simba Day 2022 itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022, au sio? Namna hiyo. Lakini sasa klabu ya Simba kwa taarifa ambazo zipo inasema kwamba ilituma maombi ya kualika mabingwa Afrika, yani Wydad Casablanca, kwenye sherehe za Simba Day zitakazofanyika mwezi Agosti mwaka huu. Na taarifa za awali zinasema kwamba Simba walituma maombi hayo mwishoni mwa wiki iliyopita na wanachosubiri ni mrejesho kama Wydad Casablanca watakubali ama watakuwa tayari kushiriki au la. Sasa swali, mpo tayari kwa wanasimba sherehe za Simba Day? Sasa unaweza kuachia comment hapo kwamba vipi mnaona Wydad wakija itakuwa ni poa, itakuwa ni vipi? Basi achia comment zako hapo na mambo yatakuwa ni poa zaidi namna hiyo. Lakini pia kwa upande mwingine tunaambiwa Oscar Oscar amesema usajili wa Augustine Okrah ndio usajili bora Tanzania, na kwamba tu katika sajili zilizofanyika kipindi hiki cha usajili Tanzania, Augustine Okrah ndiye usajili bora zaidi kuliko zote zilizofanywa unazoziona. Sio rahisi kumshawishi mchezaji mwenye quality ya Okrah kuja kucheza Tanzania. Haya ni maneno ambayo amezungumza mmoja kati ya wachambuzi wa soka, nikimzungumzia Oscar Oscar, mmoja kati ya wachambuzi wazuri sana kuwahi kutokea. Timu ni vingi lakini mambo ni mengi. Sasa yeye amesema kwamba Okrah ndio usajili ambao umefanyika kuwa bora kwa Tanzania. Sio rahisi kumshawishi sana mchezaji kuja kucheza tena mchezaji mwenye ubora wake. Sawa, tutaona ligi itakapoanza. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Swale. Naomba nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.